Yo, what up people? This is Zaidiyanusuoj. You welcome back. Karibu katika Let's Talk Show ambao unaipata kupitia Zaidiyanusuoj YouTube channel kila wiki, and it's a homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building with my homie kutoka 254, mmoja kati ya watu ambao nakubali kinyama, wanafanya mambo yao kinyamwezi sana, au sio? Tutakwenda kupiga mastori, atatuelezea yeye ni nani, anafanya nini, alafu tuone tunakaa vipi. Ana vingi vya kutuambia, au sio? Cha msingi bana ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell so that you don't miss out weekly upload ambayo tunazidondosha kila wiki. So karibu sana brother, au sio?
Pamoja.
Karibu sana, long time sana Dula bana, hatujaonana, au sio? Mimi nakujua but kuna watu ambao hawakujui. For the first time kabisa umeonana na watu wapya, watu ambao hujawahi kuonana nao kabisa katika maisha yako, either officially kimeeting ama kishikaji. Wewe wajiintroduce vipi kwa washikaji?
Washikaji itategemea mwanzo watakavyoniuliza maswali ama nitakavyo upeo wangu wa kuwajibu maswali yao.
So mara ya kwanza kabisa let's say umeonana kama na mimi kwenye meeting, tumeonana papa Dula ndo huyo, mimi ndo huyo hapa, sikujui.
Tajiintroduce kwa majina yangu yote kamili. Baada ya majina, shughuli ninayofanya, najihusisha na nini.
Majina yako kamili kama nani sasa?
Mimi naitwa Abdullah Juma Athman.
Naam.
Naam.
Abdalla Juma Abdalla, nimeangalia page yako ya IG. Wajua mimi nakufuatilia sana vile vitu ambavyo wafanya.
Kabisa.
Sawa, mimi katika page yako ya IG nimeangalia naona Asam pale. Asam ndo kama nickname ama ndo real name yako pia kiupande mwingine?
Asam hilo ni nickname.
Nickname.
Nilipewa tangu kipindi nasoma.
Asam. Asam, wajua nickname sasa inaenda kulingana na, kwa mfano nitakupatia. Watu huwa wachukua jina ambalo lina icon fulani ambalo liko kivyake vyake, au sio? Lakini Asam hiyo yasimama kama jina, mimi naiona kama jina lenyewe tayari, la stand kama jina. So sijui kama wewe kwa nini ulichukua jina kama jina liwe kama nickname?
Hiyo nilipendekezwa kwa sababu kulikuwa kuna kijana mdogo yani, yanikubali sana. Hasa katika ule upeo ule wa kuwa naye kila muda alivutiwa na mimi. Hasa kwa kisikia watu wakiniita, Handsome boy, handsome boy.
Handsome boy.
Hasa kwa kupronounce ile handsome boy haezi.
Handsome boy. Oh, so handsome boy kwa hiyo Asam ilikuja kutokana na neno handsome boy.
Ndio ikawa ita Asam, Asam, Asam. Ndio hivyo sasa. Handsome boy, kabisa.
Handsome boy kweli kweli, au sio? Na kuona labda unavaa sana. Na kuona unavaa sana. Kwani wewe ni mwana mitindo bana? Na kuona unapiga sana pamba, picha zako za Instagram ukiingia kule unachafua kinyama.
Si unajua tena katika kitu ninachokipenda mimi kwangu ni kujiweka nadhifu na kupendeza. Kupendeza pia sitosha ni si kwamba tukipendeza maanisha unacho sana, kuna ficha umaskini pia.
So, wapendeza kuliko kuficha umaskini.
Ushaona? Kabisa, yani tusidharauliane.
Sio kabisa kizazi sana. Ukiondoa kuvaa, kitu gani kingine unapenda? Kando na kuvaa,
Mimi kusikiliza muziki.
Kusikiza muziki. Ndio wapenda sana ukiondoa kuvaa. Na unaamini kama sisi wanaume tunavaa ili kuimpress wanawake? Kwa sababu hizo ziko sana.
Yeah.
Na wewe unaliamini hilo jambo kama hilo? Na wewe wavaa kuwa impress pia ama?
Naliamini 50. Mimi navaa kulingana na nilikwambia ni hulka na kuficha umaskini. Ni kwamba ni si kwamba ati kumaanisha ni nisipovaa kwamba mwanamke hawezi kuwa impressed na mimi. Hapana. Itategemea na mwanamke mwenyewe pia wa aina gani. Labda aweza kuwa hapendi mavazi yako, apenda sura yako, apenda smile yako, kitu kama hicho.
Kweli. Na katika kuvaa, wajua kuna brands tofauti tofauti, na brands nyingi ukiziangalia zatoka upande wa majuu, au sio?
Kabisa.
Wewe nguo zako sana sana wavaa kutoka wapi? Nje ama za local tu za Kenya?
Mimi sema la ukweli mwanzo ni fans wa kupenda mitumba.
Mitumba.
Kwa sababu napenda kuwa peke yangu. Mitumba ni mavazi yanayotoka ng'ambo kule nje, ambapo kwamba ni yakiletwa huku ni nadra sana kupatana sare na mwenzako.
Nje, kabisa.
Kama tuseme mimi nikichukua fulana kama hii nikivaa, ni ngumu sana kuja kupata mtu mwingine anayo.
Kabisa. Ameivaa.
Tofauti na dukani. Dukani nikienda nikinunua, nikipita njiani watu wawili watatu nishakutana nao wamevaa.
Ziko watu kibao wanazo. Kabisa kizazi sasa hiyo fresh. Alafu kwa nini sisi tunapenda sana kuvaa vitu kutoka nje, especially kama Kenya kwa mfano, hata sio Kenya, Afrika. Kuna brands nyingi sana za kutengeneza vitu, lakini most of the time utapata watu wanapenda kuvaa vitu kutoka nje. Kwa nini hatupendi kupromote products zetu? Na kwa mfano hata kampuni za Kenya pia utapata wakitengeza product ngumu sana waandike imetengezwa Kenya, wataandika imetengezwa labda country ya nje ndio ili wapate mauzo.
Wapate mauzo. Oh, kabisa.
Sasa kwa nini watu wanapenda sana kuvaa vitu vya nje kuliko vao?
Jambo la kwanza sisi tumejiwekea ile kujishusha. Kwamba mimi nikivaa brand ya kutoka Kenya nishajishusha, yule mwenzangu akivaa mambele mbele ataonekana yeye bora zaidi kuliko mimi. Ushaona?
Ndio maana watu wanapenda brands za nje sana.
Kabisa.
Safi. So turudi kwenye upande wa mziki. Unaambia wapenda mziki. Mziki gani sana usikiza?
R&B.
R&B. Napenda naona kwa nini wapost sana Bongo Flava kwenye page yako Instagram?
Bongo Flava kulingana na ni mziki ambao kwamba ninauelewa zaidi. Kulingana natumia lugha ya Kiswahili
Ndio maana wapenda sana Bongo Flava. Na kwa nini Bongo Flava na Kenya pia tuimba nyimbo za Kiswahili?
kabisa. Kenya kitambo zamani, naweza kupa kama miaka 10 ya nyuma, Kenya tulikuwa kwa juu kiupande wa mziki.
Upande wa mziki ndio.
Hasa katika hii kuyumba yumba kiasi, bongo ikaja ikapika. Sasa hii ni bongo, tusidanganyane, tuambiane kweli, wabongo ndo wako juu.
Kweli.
Ndo utakuta kila pale wanapigwa. Ukija Kenya, ukija Uganda, ukienda wapi, ni Bongo Flava tu ndo iko juu.
Na unahisi kuna utofauti gani kati ya mziki wa Kenya na Bongo?
Tofauti mwanzo ni ladha katika upande wa mapenzi, matamshi. Mwimbaji wa Kenya atakavyotamka kwenye mziki wake ni tofauti na mwimbaji wa Tanzania kabisa.
Wa Tanzania. So kitu ambacho cha impress sana watu ni lafudhi hiyo ya kutamka ama nini? Maanake unajua sasa pia tegemea na mziki. Maanake si unajua Bongo wafanya Bongo Flava. Alafu sisi kule kwetu tunapiga genge tone. Sasa hiyo lafudhi ya kwetu hiyo ngenge, ndio maana watu wana pronounce hivyo.
Sasa ngoja nikwambie jambo la kwanza, hiyo gengetone imechukuliwa kihuni zaidi, tofauti na Bongo Flava.
Ndio.
Bongo Flava naweza sikiza mimi, naweza sikiza mzazi wangu, lakini hizo gengetone hizo nyimbo za vijana peke yake, ushaona
Vijana peke yake. Zina matabaka.
matabaka fulani.
Msanii mgani wa Kenya wewe unamkubali sana ama umuelewa sana?
Mimi msanii wa Kenya namkubali kuwa ni Shiriko, na sasa amekuwa producer, haimbi tena hivyo.
Apart from yeye anajaribu kwa sababu anaimba kama Bongo Flava, mtindo kama wa R&B Bongo Flava.
Otile anajaribu, Otile Brown. Ndo mambo yangu. Mimi ukiimba kitu ambacho kwamba nakielewa zaidi, kitaka kwenye mind yangu na nitakubali.
Kwa hiyo Kenya hakuna msanii mwingine yoyote ambaye wamkubali isipokuwa hao.
Ashafariki marehemu Isa.
Isa. Yaani hao wengine wote hakuna kitu kabisa.
Wengine kelele. Mimi sipendi kelele bana, nataka niliwazwe kabisa.
Au sio? Wasanii wa Kenya kwani wanakukata hivyo? Hivi show za wasanii wa Kenya waweza kwenda ama uendi show za wasanii wa Kenya?
Nadra. Nadra sana kwenda.
Kwa hiyo hata msanii kama wa Kenya ameandaa show yake, ngumu sana kumsupport.
Ni either iwe nimeenda kama tuseme klabu hivi, sijajua, nikafumania msanii ana perform nitamsikiliza. Lakini ati mimi nijiandae kutoka nyumbani kwamba naenda kwenye show ya msanii wa Kenya, ni ngumu basi.
Sasa tuseme okay, turudi upande wa Gulf sasa. Huku tuliko sisi, au sio? Huku tuliko sisi muziki iko ya huku, au sio? Si eti hakuna muziki huku.
Ipo.
Muziki iko. Na wewe kwa sababu wewe ni mshabiki wa muziki, kuna msanii gani yoyote wamjua kutoka pande za huku?
Pande za huku wallahi kusema la kweli ninaowasikiza ni hao wasanii wa nje wanaimba nyimbo za Kiarabu, lakini si wa huku wa kwetu.
Wa nje. Sio hapa hapa.
Ni hao waimba hizi za Kiarabu lakini si wa huku.
Kwa nini hapa ngumu sana kupata msanii ama antoa hit kama hivyo alafu imesikika na kila mtu?
Huku mwanzo, jambo la kwanza sijaona, sidhani kama na support usanii sana. Michezo wako, lakini ni underground.
Lakini wako wasanii. Kuna mmoja yoyote wamjua? Maana mimi sijasikia.
Sidhani, sijawahi kusikia mimi pia.
Huko, sio?
Hapana.
Ndio maana pia show zao si rahisi upate show ya msanii kutoka huku. Hiyo si mbaya kwa sababu ukizingatia pia hii ni country ya Kiislamu. Hii country ya huku imetawaliwa sana na sheria law. So ni ngumu sana kupata pande za hizi za Gulf countries kuwa na msanii ambaye labda anafanya hivyo vizuri, sio?
Kabisa.
So kuna mambo mengi sana yametokea between last year mpaka saizi 20, kuanzia 2019 mpaka 2020, especially ukiangalia kwenye crisis kama hii ya corona hii, sio? So since hii crisis ianze, kuna kitu imekuathiri kiasi gani katika maisha yako? Corona since ianze.
Imeathiri mambo mingi sana. Na hasa si mimi tu. Karibia dunia ulimwengu mzima yani.
Ndio.
Kiuchumi, uchumi umekuwa mbaya. Kiupande wa ajira.
Sasa wewe personally imekuathiri vipi?
Mimi tuseme kama mfano sasa hivi mimi nikitaka kwenda zangu nyumbani kama vacation, inakuwa ngumu sana kwangu, mpaka sijui nipitie hizi corona test, sijui nipitie quarantine nikitoka vacation.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mambo kama hayo yani mask. Yani 24/7 unashinda na mask, ukiwa public, ikiwa una mask.
Washinda na maski.
Na kwa tujazoea vitu kama hivyo yani inatuchanganya.
Kabisa kabisa. Na unahisi ni kitu kitaisha ama unahisi tutaendelea kukaa hivi labda for the rest kama 2-3 years to come?
Hii ni tuseme
Kwa sababu magonjwa hayaja, alafu kuna magonjwa sasa yakija yanabakia pale pale, hayaondoki.
Hii tuseme sasa ni Mungu. Tukimlilia zaidi itaisha. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Na unaamini kwamba kuna siku itafika kwamba hakuna stori za kuvaa maski wala nini na nini, kwa sababu ukimwi pia unajua huko ulianza hivyo hivyo, watu wakajitahadhari tahadhari mpaka saizi, yani kwa sasa kama fresh tu yani.
Inshallah utaisha tukimweka Mungu mbele, kwa sababu haya magonjwa ni kama yametengezwa na watu. Na especially inasemekana ni China ndo walisababisha mlipuko wote.
Ndio. Ndio. Na kitu cha mwisho hapa, si cha mwisho, kwa mwendelezo. Kuna mtu akikutajia Tanzania wapata picha Bongo Flava. Mtu akikutajia Nigeria upata picha movie zao zile pia na muziki kwa upande fulani. Mtu akikutajia India unaweza kupata picha ma hospitali, matibabu nini na nini. Mtu akikutajia Kenya, country yako, unapata picha gani?
Ufisadi.
Kwa nini ufisadi?
Ufisadi umekithiri sana katika nchi yangu, tusifichane. Kando na hapo, mimi naweza toa mfano mdogo tu. Mimi nilikuwa na shida ndogo ya kutengeza passport.
Ndio.
Ambao kwamba passport si kwamba sina, niko nao kubadilisha.
Renewal ama kutafuta hizi mpya hizi.
Kurenew passport mpya hizi walizotoa kwenye sheria.
Ndio. Ndio.
Kufika kule migration nikaona mlolongo wa line. Lakini sasa pale wale majamaa pale ndani wana utaratibu wao wenyewe wa njia ya nyuma, ambapo kwamba mnyonge hawezi tumia hiyo njia ya nyuma. Ni kwamba wale wababe wanaojiweza, ambao kwamba kama tuseme hata Muhindi pia akitaka kutengeza passport, akitoa hongo tu pesa pale anapata passport kuliko wewe Mkenya halisi ambao kwamba ni raia una haki zako.
Kwa hiyo Kenya, wewe mtu akikutajia Kenya, kitu cha kwanza ambacho cha kwenye akili yako ufisadi.
Ufisadi. Naam.
Na hii sifa nzuri ama mbaya?
Sifa mbaya sana.
Unafikiri kitu gani ambacho nataka kifanyike ndio vitu kama hivi viweze kupotea ama kuto nini?
Tunataka mheshimiwa wetu, rais wetu Uhuru Kenyatta, katika mamlaka ya serikali mingi kwenye yale, yani zile position kubwa kubwa, ajiri watu ambao kwamba ni waaminifu, watenda haki, ushaona, wanaosikia vilivyo wanyonge, kwa sababu ukienda kwenye wizara nyingi za serikali mnyonge hana haki, tusidanganyane.
Ndio. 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 Kweli.
Mnyonge huwekwa kando na huwekwa mbali. Ushaona? Sasa paka uwe na godfather, ni mtu ambaye anaweza kusaidia pale na atakupitisha kwenye ile mwanya upate unachokitaka.
Kwa hiyo Kenya ufisadi ndio mwingi. Na hata mtu akikutajia story ya Kenya wajua wazi hapa ufisadi tu.
Umekithiri sana.
Na wewe wajivunia kuwa Mkenya ama saa zingine wajuta wasema hapa tayari ningezaliwa Amerika?
Naam. Na siwezi sema najivunia wala siwezi sema najuta sana, kwa sababu yote ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Ushaona, huwezi jua yule ambaye kwa Amerika kule yuko kule kwa mapendekezo yake ama ni vipi, ama ni ile basi tu, ushaona, na labda alitafuta maisha akajikuta yuko
Ushawahi kaa siku moja ukafikiria ama ukajiambia tu mimi mwenyewe, mimi maisha ya Kenya mimi hata sitamani kukaa huku, natamani siku moja niende nchi ya mbali kabisa nikakae huko?
nchi ya mbali. Pia nikisema naitamani, maana yake sijai kuishi, siwezi jua nitakumbana na vikwazo gani huko.
Ndio.
Sasa pale pale tuko maanako hapo hapo Kenya.
Sasa apart from huku ambako tuko, nchi gani nyingine ambayo huwa watamani sana kuenda, labda kuzuru vacation ama uende tu yani ukaone lifestyle ya kule nini na nini vile kuko?
Mimi sikudanganyi, sasa hii nishachoka na starehe. Kilichobaki tu ni kwenda kuzura ni kwenye Kaaba basi. Ibada ndo natamani Maka, kufika Maka inshallah, kufanya hija zote.
Maka.
Ni mimi namwombea na mamangu inshallah afike huko, tufike mimi na mke wangu basi.
Mashallah, naam. Ndio. Ndio. Hapo kwa mke wako hapo.
Naam.
Wewe yule uko huko sio?
Ndio.
Uko na mke wako huko.
Kabisa.
Experience inakuwaga vipi? Kutoka Kenya kule alafu uje ukae na mke wako huku mwafanya kazi pamoja. Hiyo experience hiyo iko vipi?
Hiyo experience hiyo kwanza imerahisisha mambo yangu mingi sana.
Ndio.
Ambapo kwamba ingekuwa mke wangu yuko Kenya kule, ingekuwa kwa tuseme na gharama nyingi sana za kumwangalia yeye na namwangalia mamangu at the same time.
Ndio.
Ushaona?
Kweli, kweli kabisa.
Ingekuwa ni kipato changu cha kusave ile savings isingekuwa nzuri zaidi vile, tofauti na ambapo kwamba yeye yuko huku, inakuwa advantage kwangu pia.
Ndio. Yuko huku na yeye yuko huku. Hiyo fresh sana.
Ndio.
Na unamwambia nini mtu ambaye labda ana mke wake pale nyumbani alafu yeye anaona kama ambaye hapana, huwezi kuja kufanya kazi huku, lazima utulie huko huko, mimi nipige hustle.
Hapana. Sasa hii maisha sasa ilivyokuwa magumu watu kushirikiana.
Ndio.
Edha mke afanye kazi, mume afanye kazi, mchanganye, msongeze mbele gurudumu la maisha.
Ndio.
Tukisema ni mke asubiri pia, yani wewe ndo ufanye ulete, ufanye ulete, urongo.
Yule mke ana mahitaji yake pia, akisema yotaka kitu fulani hivi haezi kipata at the same time.
Ndio. Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Mpaka kusubiri wewe ukapate ndo mletee.
Ndio.
Ushaona? Urongo itakuwa mregesha mwenzako nyuma, lakini ukimruhusu afanye kazi na wewe ufanye kazi, hata kuna vitu vingine hata kusumbua wewe.
Ndio. Kweli.
Amekipenda mwenye madamu, kuta hiki haina haja nimtie mume wangu kwenye kizaza, najichukulia mwenyewe.
Ndio. Dula, wewe Muislamu.
Naam.
Katika sheria za Kiislamu nasema mwanamke atakana relax, mwanamume apige kazi.
Naam.
Na hilo unalichukulia vipi kulingana na statement yako?
Ni kweli hilo, lakini itategemea yani. Ushaona? Ndio nikakwambia ni kwetu. Hata mimi mwenyewe pia sikupendekeza kusafiri kuja mbali na familia, kukaa mbali na familia.
Na familia, ndio.
Ni ile tu kwamba hakuna ajira kwetu.
Ndio.
Ushaona? Nikupe mfano mdogo, kama hapo Mombasa pwani tunapokaa, wanaoajiriwa wingi ni watu wa kutoka juu, kazi nzuri nzuri.
Ndio. Ndio.
Sisi wazaliwa pale wa pwani, ajira zetu yani tuweza kufanya kama vibarua nini, na urongo hatuwezi kubali kwa sababu ni mji wetu ule. Kwa nini mtu atoke kando hajapata nafasi nzuri kuliko mimi?
Ndio.
Wao watasingizia wao wapwani wa kusoma. Hapana, wapwani wako walosoma. Ni ufisadi tu unaoendelea, ushaona? Ambao kwamba ni mkubwa akiwa pale ni tuseme wa kutoka bara, urongo ataleta watu wake kutoka bara.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Ndio hivyo. Sasa sisi tunatawalwa bado wa pwani,
Na kwa nini si kuna viongozi wetu, unahisi kwa nini viongozi wetu wanashindwa kumanage kitu kama hiyo?
kwa sababu wao wenyewe tayari wana viongozi wao wakubwa wao ni watu wa kutoka huko juu wanaowaendesha.
Wanaowaendesha.
Sasa wao wakishaendeshwa na wale wanapangiwa kwamba tuseme hii wizara fulani ama orodha fulani ya watu fulani inahitaji watu fulani fulani, wewe tafuta vijana wako kama 10.
Ndio.
Ushaona? Sasa itabidi atafute ile nafasi ya watu 10, hawezi chukua zaidi.
Ya watu 10.
Na wao wakichukua watu 10, wale wengine akiwaacha lazima kutatoka malalamishi.
Ndio.
Kwa nini sisi hatukuchukuliwa?
Dula, umekaa Gulf muda gani?
Mimi naelekea umri wa miaka 5 sasa.
Gulf.
Ndio.
Una experience gani ama una kitu gani cha kujivunia ndani ya hii miaka 5? Achievement gani umeifanya in this hiyo period ya miaka 5 since umetoka home?
Nyingi sana.
Na hiyo miaka 5, by the way, before uendelee, umepiga consecutive ama ulipiga ukaenda home alafu ndo ukarudi ama nini?
Nilipiga miaka 3 nikaenda home, nikapumzika miezi 2 na nikarudi.
Sasa hiyo experience hiyo ya hiyo time yote yako ni gani?
Experience, jambo la kwanza mimi nime experience. Unajua mimi kwa siwezi kupika wala kufua nilipokuwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Sasa nilipokuja huku nikajifunza polepole nikajua. Mimi sasa usishangae jana natoka kupika chapati na maragwe. Na zilikuwa tamu sana.
Acha. Fresh. So hivyo ndio vitu ambavyo umevilearn in that period ambao
Vingi sana ndio kabisa. Na nimejifunza kukaa na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa sababu huko unaja kukutana na makabila tofauti, Wakristo, Waislamu, Wahindu, wani.
Kweli. Na hiyo nilikuwa nataka kukuuliza pia, hii jamaa zetu hawa tuseme kama Wahindi. Wajua Wahindi kule kwetu, by the way, watu ambao wananitazama kutoka 254, Wahindi tunawaangalia sisi kule kwetu kitajiri tajiri kama sikosei, au sio? Utasikia pale kwa Muhindi pale, ujue pale kuna mkate.
Kabisa. Ndio.
Lakini ukija ukipata ile picha ya Wahindi, wapata picha tofauti kabisa. So wewe mara ya kwanza kabisa unamuona Muhindi, ndio wafanya naye kazi.
Kabisa.
Hiyo experience ilikuwa kwa vipi? Maana kujua wazi kabisa hawa jamaa kule kwao wako vizuri, alafu ndio kuja kama saizi kwa mfano ndakupatia before uendelee. Ukienda mahali ukisikia wafanya kazi na Mwarabu, wewe mwenyewe kwanza utaanza kushangaa. Mwarabu unafanya naye kazi, kwa sababu wao Waarabu tunajua wana hela.
Wana pesa.
So experience yako ya kwanza kabisa kufanya kazi na Muhindi, ambao sisi tuna kasumba ya kuwa hao Wahindi wana hela kule kwetu. So experience yako kwanza kufanya kazi na Wahindi ilikuwa gani?
Nilijichukulia mimi pia niko juu. Kwa sababu wao kule kwetu wanachukuliwa Wahindi wingi ni wadosi na ni wafanyabiashara kweli.
Uliona juu kualiko Exactly, kitu kama hiyo.
Sasa ukija huko pambana nao, wewe uko sekta fulani na yeye yuko hapo hapo yani. Muna cheo kimoja. Ni kwamba mimi sidharauliki, sasa sidharauliki.
Kwa hiyo unajiona uko level moja nao.
Niko level moja na kabisa.
Kizazi sana. Hiyo fresh sana. Bana, kama ndio hivyo, unashuka hapa kutuangalia bana, make sure umesubscribe na kuturn on notification bell kwa sababu mambo ni mengi na tunazungumza kila weekend na watu tofauti tofauti, au sio? So bwana Dula, una kitu gani cha kuambia jamaa ambao uko East kule na wataka kuja pande hizi za Gulf?
Naam.
Una kitu gani cha kuelezea ama kama advice gani ya kuambia?
Mimi ningependa kuwashauri watie juhudi, hata kama ni loan watafute. Riziki siku nyingi sana huko.
Kabisa.
Wasikae kule bure, ushaona, kwa sababu kule wakikaa bure maisha yanasonga na umri unasonga.
Ndio.
Hakuna mtu asitamani maisha mazuri.
Ndio.
Njoo umie leo huku lakini utacheka kesho.
Ndio.
Ushaona?
Kabisa. Wewe umekaa huku miaka 5, sio?
Hizi naam.
Kazi gani huwezi ukamuadvise mtu akaja nayo? Unajua kuna kazi ukiziangalia kabisa iweza kumwambia mtu usije na hii kazi kama hii.
Kazi kama mjengo, nitakwambia kitu kimoja. Kulingana na weather ya huku. Wakati wa jua unaumiza sana mafundi wa mijengo.
Ndio. Lakini sasa watu wanakuja hivyo hivyo. Ukiangalia mtu kama hivyo unavyosema aumie, Atajisacrifice, atakuja, atapiga huo huo mjengo.
Sawa, akishakuja ningemshauri yani atafute kazi nyingine kwa sababu connection ziko. Asiendelee na kazi ile ile kwa sababu si nzuri. Ni kwamba ni huna budi. Ndio inabidi unafanya, naam.
Ndio maana unafanya. Au sio kizazi. Na wale ambao wako hapa sasa, una kitu gani pia cha kuwaambia? Maanake hao sasa ni wa kutoka kule wanakuja huku. Na wale ambao wako hapa sasa.
Tuzidi kuongeza bidii, tuji upgrade.
Ndio. Kizazi sana. So mimi na appreciate sana bana Dula kwa kuja na thanks sana bana, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimefurahia sana kwa sababu haikuwa rahisi hivyo, but all in all vitu vimefanyika na umeweza kufika bana kabisa. So karibu sana, mimi nashukuru sana by the way kwa kuja. Una kitu gani cha kuwaambia mashabiki wanaotucheki leo cha mwisho kabisa?
Mimi ningependa mwanzo kutoa shout out zangu kwa ndugu zangu ninaoishi nao.
Ndio.
Ndugu zangu wa huku yani.
Kabisa.
Si wajua tena yani.
Naelewa.
Tukipatana kwa homeboys.
Ndio, au sio?
Kwanza kama ningempa shout out Monjo.
Sure.
Monjo bin Shaba Luo CR.
Au sio? Lazima itamfikia hiyo, au sio?
Huyo mwanangu sana huyo yani ujue.
Aha.
Ushaona? Ningependa kuasisitiza wa subscribe Zaidiyanusu channel, au sio?
Au sio? Kizazi sana bana, kabisa kabisa bana.
Kupromotiana wenyewe kwa wenyewe, au sio? Ndo tunakuzana vijana, au sio?
Kabisa bana. Na mtu yoyote ambaye atakuja kupiga mastori na mimi bana, unakaribishwa. Nambari yangu ni ile 0726367263. Unaweza kunicheck kupitia WhatsApp kabisa na Instagram zaidiyanusu_media, uko unapatikana kizazi sana. So huyu ni bwana Aslam, bana Asam, sio?
Kabisa.
Asam ilitokana na handsome, sio?
Yala hala.
Ilitokana na handsome bana. Ukitaka kumcheck unaweza kushuka Instagram bana, ukamcheki kama nani?
Asam Rooks.
Sure, hiyo ndio jina lake la Instagram, unaweza kumcheki pande hizo, alafu ukajua unakomaa naye vipi, lakini ukujua ameoa, sio?
Ameshaoa, alhamdulillah.
Ameoa, huyu ni mume wa mtu jamaa, au sio?
Lakini ngoja, Waislamu tuwaruhusiwa bana, matna.
Mpaka mama zapitishe kwanza. Ama si
Kupitisha mambo mengine mwanachia mwenyewe, ushaona?
Sawa sawa basi.
Nafasi bado ziko tatu. Natania.
Ujue wife ataona. Wife ataona. So mimi nashukuru sana bana Dula kwa kuja.
Pamoja.
Thanks sana bana. Shout out to you na kwa wale wote ambao umeweza kutucheki bana. Till next time, see you guys.